Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Waswahili walisema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone, na walikuwa wanarejelea kwamba kipindi ambapo mgeni anakuja unapata kwamba mwenyeji anapona. Yaani unajuaje? Mgeni akikuja anaweza kaleta zawadi, analeta zawadi, anakuletea shopping ili mwenyeji kama alikuwa anateseka anafurahia, anapona. Unajua hapo zamani, niruhusu niweze kueleza, hapo zamani kipindi chetu ilikuwa ni nadra sana kutembeleana, kwa sababu wazazi wetu kutembeleana, kwa sababu kile kipindi bwana, uchumi ulikuwa ni mbaya. Hata sasa hivi ni uchumi ni mbaya, pesa ilikuwa ni ngumu kupatikana. Nani anakumbuka kipindi ambapo tulikuwa tunanunua sukari glass moja shilingi 7? Hicho ndicho kipindi changu. Sasa ulikuwa unapata kwamba mgeni akija kwenu lazima alete mkate, alete sukari, alete sabuni. Sasa unapata kwamba watoto wa hiyo boma mahala ambapo wageni wameenda watafurahia, wanakunywa chai na mkate. Unajua mkate bwana, zamani ilikuwa ni kitu ukipata hivi unafurahia sana. Unaweza ukawaambia wanafunzi wenzako shuleni kwamba leo tumekula mkate. Yaani mgeni akikuja mwenyeji anapona. Lakini sasa nikijaribu kulinganisha msemo huu na ziara ya Rais Ruto upande wa Mlima Kenya, haviendani, haviendani kabisa. Badala yake mgeni amekuja, wenyeji wanalia. Wenyeji wanalia kivipi? Siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka 2025, Rais Ruto alianzia ziara yake upande wa Laikipia. Kipindi ambapo alianzia ziara yake upande wa Laikipia, Bwana Ruto alipata umati mwingi wa wananchi ambao waliweza kumlaki. Lakini je, unajua jinsi ambavyo Rais Ruto alifanya mpaka akapata ule umati? Sikiliza hii kanda.
Kona nawaomba wale wanaenda kumsikiza, msikubali kudanganywa. Sisi tuliandikwa majina, tutalipwa, tutoke kwa soko, tuanze biti yetu, hatukulipwa hata shilingi 5.
Na nilishangaa sana kuona wakati ule wakati umerundi ule wa President Moi alikuwa anafungiza watu nduka waende kwa kasi. Mimi kama hii ndimu yangu na usanga iliharibika neti 5 na hii ndimu ndiyo nakulanga.
Ũhoro ũrĩa Ruto araririe wĩgiĩ thoko ĩno arokĩte kũrora rĩ, araugire ndahe contractor mĩeri 2 ahingũre hau nĩgetha aingĩrwo nĩ andũ. Ũguo araugire thoko thĩiniĩ, athiĩ harĩa nja wa thoko rĩ, arauga ndahe.
Project ta barabara iria cireragwo cihingũrwo rĩ, nĩ project cia nuthu kilomita. Ũgakora barabara ta ya Vivo rĩ na Trojan rĩ nĩ ya nuthu kilomita ona ti njake.
Kĩrathi kĩrĩa arahingũrire haha na kĩoro rĩ, Kĩũnjũri no ahingũre. Ruto kuma Nairobi gũka nĩ arahũthĩrwo wana nĩ andũ ake.
Thengia ya.
Agũrire kuria kũngĩ president arathiĩ araheana 5,000, makaheanwo 10,000 citũ mũtwarĩte kũ kwenya. Ithuĩ tũrenda kĩrĩa gĩ gitũ.
Kuna kitu ambacho unapaswa kukijua hapa. Kuna wananchi ambao wamelalamika hapa kwamba kipindi cha Moi kimeweza kurudi. Kwa nini? Mahala ambapo rais alikuwa walilazimishwa kufunga duka zao. Askari alikuwa anakuja, Kanjo alikuwa anakuja, anawaambia wafunge duka na kuwalazimisha waende kumlaki rais. Wale wananchi ambao walikuwa wanauza kwa soko waliambiwa wafunge biashara zao, wafunge kabisa, waende kumlaki rais. So wale ambao mlikuwa mnashangaa Bwana Ruto ametoa wapi kikundi cha watu wengi ambao waliweza kumkaribisha. Number 1, aliweza kuwanunua wachache, kwa sababu kuna wengine ambao umeweza kusikia hapa wakisema kwamba walienda wakamlaki rais, hawakupewa hata shilingi, na waliambiwa waandike majina, hawakupewa hata shilingi, na mbunge alikuwa amewaambia kwamba waandike majina. They are now demanding their payment. Wale ambao mlikuwa mmeshangaa rais ametoa wapi umati, alinunua wengine, alafu wengine wakashurutishwa na kufukuzwa kutoka kwa maduka yao, kutoka kwa biashara zao, wafunge ama biashara zao zibomolewe, waende kumlaki Rais Ruto. Why do you think President Ruto is now forcing people to attend his rallies? Number one, anataka kuondoa aibu kwamba wananchi wamekataa kufika kwenye mikutano yake. You know, it will be so shameful. Unapata rais yako hapa na mwenye duka amefungua, anazidi kuuza bidhaa. Unanielewa? That is the reason as to why maafisa wa polisi pamoja na Kanjo waliweza kuwalazimisha wananchi wafunge biashara. Kwa nini? Waende kumlaki rais. Kwa nini? Rais hataki aibu kwamba yuko hapa anazungumza, kuna mtu mwenye anauza bidhaa pale. Hiyo itakuwa inatembea online kwamba wananchi hawamtaki rais. They are minding their own business. Ili serikali iweze kuondoa yale maneno ambayo yatasemwa kwamba serikali sasa wananchi hawaitaki, lazima wangelazimishwa wafunge biashara ili kujiondolea aibu. Number two, politics is a game of perception. Yani siasa ni kudhaniana. Kivipi? Endapo Rais Ruto angeenda eneo la Mlima Kenya, wananchi wachache waweze kumlaki, automatically ingejulikana kwamba Mlima Kenya imeweza kumuhama Rais Ruto. Na endapo Mlima Kenya ingemkaribisha Rais Ruto kwa shangwe na nderemo na wananchi maelfu waweze kufika pale, wangetuma perception online kwamba bado mlima iko intact, licha kwamba waliweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Na hiyo ndio wanazidi kufanya. Kina Oscar Sudi wanazidi kuonyeshana maringo online, kuchapisha picha, oh, sasa ona Gachagua alikuwa anasema tutakuja, tuko hapa. Na nielewa mpenzi mtazamaji, politics is a game of perception. So Bwana Ruto akalazimisha watu wengi wakakuja kwenye mkutano wake, hata kana kwamba wamtaki, akapiga picha. Kipindi ambapo aliweza kupiga picha akatundika online, watu wakaanza okay, hii ni Mlima Kenya ambayo imeweza kumlaki hivi. Hawa watu wote tulikuwa tunadhani kwamba wamehama. That is what William Ruto wants. Politics is a game of perception. That is the reason as to why the Laikipia business people, they were forced to close down their businesses. Number two, huu mkutano wa kwanza kabisa ulikuwa wa maana sana. Kwa sababu gani? Laikipia wangemkataa Rais Ruto asijitokeze kwa wingi, Meru, Kirinyaga na sehemu zingine nazo wangekataa. Lakini kwa sababu Laikipia waliweza kununuliwa, wengine wakalazimishwa wakafunga biashara, wakakuja kwa wingi, picha zikatandikwa online. Sehemu zingine ziliweza kusemekana kwamba, ama sehemu zingine ziliweza kuona kwamba okay, Laikipia wamemlaki William Ruto na sisi tufanye hivyo. Unajua, niliona serikali inasema kwamba watu ambao waliweza kuchochea maandamano ya Gen Z ni wanahabari, kwamba ulikuwa unapata kwamba maandamano yakifanyika, mfano tuseme ni Nairobi, wanaweka online. Maandamano yakifanyika Nakuru wanaweka online. Maandamano yakifanyika Kisii wanaweka online, wakiimba Ruto must go. So sehemu zingine zikiona Kisii wameandamana, zikiona Homa Bay wameandamana, zikiona Nakuru, Kericho wameandamana, na wao wanajiuliza sisi ni akina nani, na sisi wacha tu tuandamane tuimbe Ruto must go. The same way, endapo Laikipia wangemkataa William Ruto, Nyeri, Kiambu, Nyandarua, ingekuwa the same. Lakini kwa sababu Laikipia ilikuwa ni mkutano wa kwanza, so Rais Ruto alifanya kila kitu kuhakikisha kwamba watu wanakuja. Wakafunga maduka. Ulikuwa unalazimishwa ufunge duka ndiposa uende kusikiliza William Ruto, ulete wingi, watandike picha online isemekane kwamba Laikipia wamemkaribisha na sisi tumkaribishe sehemu zingine. Ila kipindi cha Moi kimeanza kurudi. Kwa sababu gani? Hata kipindi cha holidays, mfano kama vile Jamhuri Day ya last year, wananchi walikataa kwenda kusherehekea mahala ambapo William Ruto alikuwa, sijui ni Nyayo. Kwa sababu gani? They are tired with this government. So ili kuweza kutuma ujumbe kwamba anapendwa, aliamua kuwalazimisha wananchi wafike kwenye mikutano yake, kwa sababu anajua kwamba wananchi wamechoka na hii serikali. Aliamua kuwanunua wananchi wafike kwenye mikutano yake, kwa sababu anajua kwamba wananchi wameweza kuchoka na hii serikali yake. So ushuru wa mwananchi umeelekea kwenda kuhongana. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. Ila kipindi cha Moi kimerudi, mahala ambapo unalazimishwa ufunge duka, mahala ambapo unalazimishwa funga biashara, umsikilize mtukufu Rais